Mtu unaweza ukashangaa unachukiwa bila hata sababu yoyote. Sehemu unakwenda watu hata hawakufahamu, tayari unakuta kuna watu wanakuchukia. Mtu anasikia tu jina lako hakufahamu hata ulipotokea, tayari unakuta anaweka chuki na wewe. Unaenda kwenye interview, umetajwa tu jina lako, hauwezi ukapita, watu wanaanza kukuwekea sababu za kukukataa bila hata sababu ya msingi. Kila unachokuwa unakifanya kinakuwa hakifanikiwi. Kila mpango unaokuwa unaupanga unakuwa hautimii, mipango yako inakuwa haitimii. Ni kwenye kazi, biashara, maisha, mapenzi, kila kitu ambacho unakuwa unakipanga lazima kitavurugika. Kwenye kazi mambo yanakuwa tu yanaenda vibaya, unaweza hata ukafukuzwa, wafanyakazi wenzako wanakuchukia. Yaani chochote unachokifanya wewe kinakuwa hakifanikiwi. Leo tunakwenda kukuelekeza ni namna gani unavyoweza kufanya ili kuondokana na tatizo hilo. Msingi kabisa ni wewe kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili tuende kukuelekeza namna unavyoweza kusafisha nyota yako, unavyoenda kupata mafanikio na mambo yako yote yatakuwa vizuri. Kama ni biashara yako, wateja wataanza kuonekana, maana unakwenda kulisafisha jina lako kabisa. Habari, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaendeleza mfululizo wa masomo yetu kwenye channel hii. Utakavyotakiwa kuwa navyo ili kwenda kusafisha nyota yako na kufungua milango yote ya baraka kwenye maisha yako, utahitajika kuwa na vitu hivi hapa unavyoviona mbele yangu. Utahitajika kuwa na chupa ya maji kama hii hapa, utaweka maji kwenye chupa kama hii, na pia utakuwa na chumvi kidogo tu, kama unaona hapo ni kijiko kimoja. Utahitajika kuwa na chumvi kijiko kimoja. Na tatu, utahitajika kuwa na peni, ili mradi isiwe nyeusi, hii ya kwangu ni ya blue. Utakuwa na peni, na pia unatakiwa kuwa na karatasi ambayo haijaandikwa kitu chochote, karatasi nyeupe. Hivi ndio vitu ambavyo unahitajika kuwa navyo kwenda kufungua milango yako. Hutumika kuondoa vifungo na kufungua njia za mafanikio. Vitu vyote vibaya huwa vina uwezo mkubwa sana wa kuondolewa na chumvi. Chumvi imepewa nguvu kubwa sana ya kusafisha nyota, kuondoa vifungo, kutoa nuksi, na vitu vyote vibaya ambavyo vimetumwa kwako vinaweza kusafishwa na chumvi. Kinachofuata kwenye karatasi yako nyeupe, utaandika jina lako kamili. Jina lako kamili, usiandike jina lako la utani sijui, yani andika jina lako kamili pamoja na la mzazi wako, yani jina lako full name. Utaandika jina lako kwenye hii karatasi nyeupe. Na utakapomaliza kuandika jina lako utaikunja kama nitakavyokuonyesha hapa. Nitaandika jina na kisha nitaikunja hii karatasi yangu. Ya kuandika jina lako kamili kwenye hii karatasi utaiweka pembeni. Kinachofuata, kwenye haya maji yako uliyoyaweka kwenye kopo, utachukua hii chumvi na utachanganya kwenye haya maji. Na utachanganya hii chumvi kwenye maji huku ukiwa unanuia. Utakuwa unaidumbukiza chumvi hii kwenye maji huku ukinuia vitu vyote unavyovitaka. Mfano, kuanzia leo nitakuwa mtu wa kupendwa na sitakataliwa. Roho zote za kukataliwa unakwenda kuzivunja kwa chumvi hii unaoichanganya kwenye maji haya. Utakuwa unanuia watu wakupende, usikataliwe na mtu yoyote. Jina lako popote litakapotajwa uwe mtu wa kupendwa. Na pia utanuia kufungua njia zako zote za uchumi. Kama ni kwenye biashara, utanuia wateja wamiminike na waongezeke kwenye biashara yako. Kusiwe na kipingamizi chochote kwenye uchumi wako. Baraka zako zimiminike na kusiwe na kitu chochote kinachoweza kuzizuia. Hapo utaidumbukiza chumvi yako yote kwenye haya maji. Hapo umenuia kwa awamu ya kwanza, huku ukiwa unaiweka hii chumvi yako kwenye maji.
Nimeshatia chumvi, nimeshachanganya chumvi kwenye haya maji. Kinachofuata nitaidumbukiza ile karatasi niliyoandika jina kwenye haya maji. Baada ya kudumbukiza jina lako kwenye hii chupa ulioweka maji yenye chumvi, utaanza kuitikisa huku ukiwa unanuia, na utanuia kwa kusema, kuanzia leo sitakuwa mtu wa kukataliwa tena. Mambo yangu yote yatafanikiwa. Kila nitakapokuwa ninatajwa jina langu, watu watakuwa wana hamu ya kuniona. Sitakuwa na mtu yoyote wa kunichukia, wala mtu yoyote wa kufunga riziki zangu, baraka zangu na kila kitu kizuri kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu. Wateja watamiminika, nitakuwa mtu mwenye baraka na mafanikio tele kwenye mahusiano yangu. Hakutakuwa na mtu wa kuweza kuyavunja, wala hakutakuwa na kitu kibaya chochote kinachoweza kunitokea. Ni ulinzi na ninajisafisha kwa hili jina langu popote litakapokuwa linatajwa, watu watakuwa wananipenda na hakutakuwa mtu mwenye chuki yoyote na mimi, wala kisasi wala kitu kibaya. Utanuia kitu chochote ambacho unahitaji huku ukiwa unatikisa jina lako humu ndani ya haya maji. Utanuia kitu chochote kile kuhusu jina lako kinachoambatana na maisha yako, unachoona kwamba unahitaji kufanikiwa, utakitamka huku ukiwa unatikisa chupa hii, na hatimaye utakuwa umemaliza. Na siku ya kwanza utailaza chupa hii chini ya uvungu wa kitanda chako, na baada ya hapo utamwaga tu, kutakuwa hamna shida yoyote. Hila hii ni vizuri kufanya siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku yenye baraka, unaweza kufanya hivi ili kufungua milango yako ya baraka. Na uhakika ukifanya hivi ukiwa na nia, ukiwa na imani na hichi unachokifanya, haitakuwa sawa. Lazima kuna kitu chochote kitabadilika kwenye maisha yako. Lazima kuna milango utaona ikianza kufunguka. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama nyie ni wageni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya.